Kama kawaida, incoming woman rep Meru County.
Huyo.
Nimetoka Meru kule Maua, Igembe Central.
Huyo.
Nitaongea mambo ya shemeji yangu ambaye alizikwa jana. Napongeza serikali kwa yale mambo mlifanya, anaitwa Ong'ondo Were. Uchunguzi unaenda vizuri na tumeona watu wamekamatwa. Mimi ni mtu ambaye anaunga serikali ya William Samoei Ruto mkono na Kithure Kindiki, lakini sometime ukipenda mtoto mpaka umkosoe. Hivyo uchunguzi imeendelea ya mheshimiwa, watu wamekamatwa, hata wale waliuawa, Gen Z wakauawa, wengi wao walikuwa watu young, waliacha watoto wadogo, waliacha mama zao wakilia. Tunaomba hiyo serikali hata hiyo muangalie, uchunguzi ufanyike haraka na wao pia wapate haki. Kule kwetu Meru kuna kijana aliuawa anaitwa Sniper, mpaka saa hii Sniper hajaizikwa, bado mwili wake iko mochari.
Women rep.
President William Samoei Ruto, Deputy President Kithure Kindiki, we are not happy.
Women rep.
Itakuwaje 2 years now mwili wa Sniper, na ilisemekana aliuawa, mwili wake ulitupwa kwa kaunti ya Kithure Kindiki, Tharaka Nithi. Mpaka saa hii hakuna haki ishaipatikana.
Ndio hiyo hapo, hapo.
Justice, justice for Sniper, justice for every young person ameuawa, amekufa kwa hii serikali.
Ndio hiyo.
Kuna kitabu ilikuwa inaitwa Shamba la Wanyama ama Animals Farm. Haiwezekani some animals are equal more than others. We want equality. We want equality. Kitu ingine ni mambo ya Gachagua. Gachagua, wewe ni mbinafsi, hakuna kitu utapata. Rais Samoei Ruto, Mount Kenya inampenda mpaka saa hii, na saa hii Matiang'i akiwekwa hapa, Ruto na Kalonzo, mwenye anapata kura ya Mount Kenya ni William Samoei Ruto.
Mpaka sisi. Mpaka sisi.
Asubuhi saa 2 atakuwa amepata kura.
Usiku wa manane tutakuwa tumepata ke.
Na kuambia ukweli, wacha kuungana. Wewe Gachagua unajifanya unapenda Mount Kenya. How do you love Mount Kenya?
Bora yeye women rep hapo.
Ndugu yako ameshikwa, your brother ameshikwa, anaitwa Honorable Waititu. Amewekwa hapa industrial area. Sahii ako Kamiti, mzee wa 62 years. Jana alikuwa kotini, hatujai kuona Kamiti, hatujai kuona industrial area. Wewe ni mtetezi wa nani? Na naomba President Ruto, tafadhali waachilia Waititu.
Ni mhalifu.
Kuna wezi wengi wameiba kwa hii serikali, waizi ni wengi, lakini mbona wewe umechagua kupeana example na mtoto wa Mount Kenya?
Gachagua pende huko. Hapo.
We are not happy. We love you but we are not happy. Waachilia Honorable Waititu. Waititu alikusaidia 2022, kampeni alikufanyia usiku na mchana.
Nani?
Ile ngari ulifanya nayo kampeni mbisi ilikuwa ya Waititu. Haiwezekani waizi wengi wako kwa serikali au haujaifunga mwingine ni Waititu unafunga. We are not happy but we love you, we will vote for you. Lakini wacha kurundiza uzuri na ubaya.
Naongeza supu.
Kitu ingine, Meru ni kubwa. Kuna Waimenti, kuna Watigania na sisi Waigembe, sisi wakulima wa miraa. Igembe kingpin wao ni Kiraitu Murungi. Kule Tigania kingpin ni Munya, na kule kwetu Igembe our kingpin is Honorable Linturi.
Ongeza supu.
Honorable Linturi jina lake ilipakwa matope, akaambiwa ameiba fertilizer.
Aongeze supu ya cabbage huko.
Hatujaisikia wewe president umekaa na hayo maneno ama umemdefend.
Si aliua Mugabe wewe.
Kama sio Linturi ungepata kura za Igembe. Igembe sisi tunasikizanga Linturi.
Ogen onyakai.
President Ruto, tunataka tusikie mambo ya Linturi, mambo ya fertilizer ilikuwa aje.
Ogen onyakai.
Sisi wa Meru hatuibangi, sisi wa Meru ni watu wa haki.
Owacho weche magode.
Na sasa Mr. Linturi alisema kuna mtu alikuwa nyuma yake, sio yeye. Ukipoteza Igembe kura, ukipoteza Linturi kura za Igembe zimeenda. Munya hauko na yeye, Kiraitu sijui, Kawira Mwangaza. Wa Meru wanaume hawapendi uongozi wa mama, walipiga Kawira bure wakamfukuza. Hiyo kura hatujui kama uko nayo ama hauna. Ruto tunakupenda, lakini angalia mambo ya Mount Kenya, angalia mambo ya Mount Kenya.
Ongea leo, ongea, toboa siri. Toboa yote.
Asanteni sana.